Sitaki ndoa tena sehemu ya 9. Kabla ya kuendelea, na kukumbusha usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube tafadhali. Ilipoishia, nilivyoingia chumbani nilikuwa na shauku sana ya kuchati na Raji. Mambo, nilituma meseji hiyo. Poa kipenzi, ushafika? Raji alijibu. Ndiyo, muda tu. Nami nikamjibu. Sawa, nimekumisi. Raji alituma meseji hiyo ambayo ilifanya nitabasamu. Jamani, sio muda tulikuwa wote ushanimisi. Nilimjibu hivyo. Endelea. Ndiyo, wesi umekataa kutia baraka ndani. Raji naye alijibu hivyo. Usijali, siku nyingine nitaingia, wala usijali. Tulichati sana siku hiyo. Nakumbuka hapo ndio nilipomsaliti mpenzi wangu. Maana hata Raji alivyoniuliza kama nipo single niliitikia kuwa nipo single. Hapo nilikuwa kama nimeruhusu. Mara nyingi Raji alikuwa akiniita majina ya mahaba. Mara mke, mara mpenzi. Ukaribu wangu na Raji uliongezeka zaidi. Mara kwa mara nilikuwa nakutana naye. Ukaribu ulivyozidi, hatukuwa marafiki tena bali tukawa wapenzi. Kwa kuwa nilivutiwa naye nilishindwa kumkatalia, hivyo nikawana naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo mpenzi, ndio utaki kuja nyumbani? Mi nishachoka kila siku kukutana sokoni bana. Mbona unakuwa hivyo? Yalikuwa malalamiko kutoka kwa Raji nilipokutana naye sokoni. Sio kama sitaki, muda sina. Nikipata muda nitakuja, usijali mpenzi wangu. Nilijitahidi kujitetea ila alizidi kunionyesha huruma akihitaji nikutane naye. Sawa, nitakupa jibu katika siku mbili hizi. Dada akinipa ruhusa nitakuja mpenzi. Nilimbembeleza, hatimaye nilifanyikiwa. Raji alinielewa. Kama kawaida huwa ananisindika mpaka karibu na nyumbani. Leo naye tuliendelea na utaratibu huo. Raji aliniaga huku akiniacha na mawazo. Ukweli hata mimi nilitamani niende kwake. Ila naanzaje kuaga kwa dada? Wakati dada ajui kuwa na simu. Pia anajua kuwa sina rafiki jijini Dar. Niliwaza sana pasi na kupata jibu. Dada, leo niachie mimi nipike. Nimemisi sana. Niliongea na dada baada ya kumpelekea mazaga niliyotoka nayo sokoni. Huyo shemeji yako anapenda chakula, nipike mimi, akija akikukuta jikoni ataanza maneno yake, we hata usijali, angalia zako TV. Du, hawa nao mapenzi yao. Nilijisemea kimoyo moyo huku naingia zangu chumbani. Kuna muda maneno ya dada yalikuwa yanafanya na mimi nitamani kuolewa. Ngoja nimuulize Raji kama yupo tayari kunioa. Nilipoingia chumbani, nilichukua simu ambayo naifichaga chini ya godoro. Mume, nikuulize swali. Nilimuuliza Raji ambapo akichukua muda alijibu. Uliza kipenzi changu. Hivi upo tayari kunioa? Nilimuuliza. Wakati nasubiria jibu nilishangaa moyo ulikuwa unadunda. Jambo ambalo lilifanya niweke simu pembeni kusubiria jibu. Meseji iliingia. Nikachukua simu, nilipoisoma ile meseji ilifanya nitabasamu na kushangaa. Yaani hata leo ukitaka na kuja kutoa barua sitaki kukosa Amanda na kupenda sana. Ilikuwa meseji ya Raji. Jamani, leo leo tena. Aya, kama unidanganyi. Nilimjibu hivyo, tukaendelea na stori nyingine kama inavyokuwa kwa wapendanao. Kama nyie mnakosaga stori poleni. Kesho yake mapema dada aliniambia anaenda hospitali kucheki afya yake. Sikuuliza sana. Hiyo kwangu ndio nikaona nafasi ya mimi kutoka kwenda kwa Raji. Lakini leo dada aliondoka ila alinianipa kazi ya kupika. Mpenzi wangu, leo njoo nyumbani basi unisaidie kupika. Nilimtumia meseji hiyo Raji ambayo alichelewa kujibu. Ilipita kama nusu saa ndio Raji alipiga simu. Mume, mbona ulikuwa kimya? Meseji yangu umeiona? Nilimuuliza hivyo. Ndiyo nimeiona, dada yako ayupo kwani? Ndiyo ameenda hospitali, atachelewa kurudi.
Na shemeji yako? Raji alinipachika swali lengine. Ayupo bwana, mbona muoga, misiwezi kuja uko, nimeachiwa kazi. Basi sawa, nakuja. Raji alikata simu. Nilikuwa namsubiri kwa hamu kubwa. Haikupita muda, Raji alinitumia meseji kuwa amefika. Nilenda nje na kumpoke karibu ndani kipenzi changu. Nakaribia ila wewe ulikataa. Raji aliniambia hivyo huku anaingia ndani. Nitakuja bana, mbona unapenda hiyo mada. Tuliingia ndani. Ilikuwa fulu kuenjoy. Tulipika pamoja. Nikaeka chakula cha dada na shemeji. Mimi na Raji tukaingia chumbani tukawa tunakula pamoja. Baada ya msosi, tulikaa kitandani. Raji alikuwa ananichokoza mara anishike kiuno mara anitekenye. Sikuweza kumkatalia kwa chochote sababu alikuwa mpenzi wangu. Hali ilibadilika aliposhika maziwa yangu yaliyosimama. Hata mapigo ya moyo yakabadilika, nilikuwa na hema kama nataka kukata roho. Raji alipoona hivyo alipandisha blauzi yangu na kukutana na maziwa yangu ambayo yalikuwa yanaonyesha muda bila kuyakagua vizuri. Kwa kuona tu jibu lazima lije ni saa 6. Alianza kuyabinya, nilijikuta namkumbatia kwa nguvu. Huku nafumba macho. Nilipofumba macho yangu Raji alikuwa ananibusu, tukawa tunabadilishana mate. Hamu ya kufanya mapenzi ilinipata. Raji akawa ananichezea kwenye utamu wangu. Nilikuwa nasikia raha sana. Kadri alivyozidi ndio nikazidi kupata utamu mpaka nikajikuta nimeloesha chupi kabisa. Raji alipoligundua hilo, alinivua chupi yangu. Ukweli niliona aibu nikajikuta nafumba macho huku nikimwachia uwanja wenyewe. Raji alitanua miguu yangu. Hapo mambo yote yalikuwa wazi. Alianza kunipapasa na dudu lake kwenye utamu wangu. Nilikuwa nahisi joto joto alipokuwa anapitisha kwenye papachu yangu. Nilipofungua macho na kuliangali vizuri, naweza kusema alijaliwa. Alikuwa na mzigo wa maana uliofanya niogope kama itaweza kuingia kwenye papachu yangu. Itaendelea.